Maduati ikhiwani wanauongoza umma ubaki kwenye amani, wakifundisha elima hadithi na Qur'ani, lengo husende mrama.
Kwamba man raqi, raqi hapa ni mudawi, tabibu, yani mganga au tabibu gani anaweza leo akamnasua na hali hii ya umauti. Hapo nimeleta aya hii kutaka kupata lile neno ruqya, kwamba pia katika Qur'ani pia limekuja raqi kwa maana mtabibu au mganga anaweza akatumia hiyo.
Ruqya katika sheria imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna ruqyatu shar'iyya, halafu kuna ruqyatu muharrama. Kwamba kuna ruqya ambayo ni ya kisheria na kuna ruqya ambayo imeharamishwa.
Naam, na bila shaka ndugu zangu watazamaji, bado tuko na Qur'ani. Qur'ani ina mambo mengi sana. Qur'ani ndio maisha, Qur'ani ndio utaratibu, Qur'ani ndio utamaduni, Qur'ani ndio thakafa, ndio kile unachokijua wewe ni Qur'ani. Sasa bado kuna meshkeli mingi sana, kuna mushkilati, matatizo mengi sana ambayo yote haya yanamhusu sana mwanadamu. Huyu mwanadamu huyu ni kiumbe na mambo mengi sana. Katika mambo ambayo mwanadamu na mishkeli ambayo inampata mwanadamu, kuna kitu kinachoitwa ashahawa. Ashahawa maana ni yale matamanio, na matamanio ni matatizo. Matamanio, kuna baadhi ya watu wamewafanya hayo matamanio yao ndiyo miungu yao. Mpaka na Qur'ani imezungumzwa habari hizo kwamba yani kuna watu wamefikia mahala ya matamanio yake yanavyompeleka, basi yamekuwa ndio kama mungu wake. Sasa Qur'ani nayo katika upande huo haikumwacha mwanadamu abakia anahangaika, bali Qur'ani imemkagua, imemwangalia, na Allah anamjua alivyoumba mwanadamu na tabia hii anayo. Sasa kuna kitu kinachoitwa au kuna jambo ambalo lifahamike vizuri nalo ni Qur'ani hii. Hii Qur'ani ni jinsi gani imealiji, imetibu tatizo la ashahwa, la matamanio au shawa. Lakini nadhani kazi yangu itakuwa ni kumwachia Sheikh Twaha Suleiman, kaka yangu huyu mkongwe, anaweza akatupitisha hapa vizuri kabisa inshallah, ana dakika 5 6 mpaka 7 anza akazungumza kwa uwazi kabisa, ili tuweze kuliona hilo na kulitambua hilo. Karibu Sheikh.
Shukran mwenyekiti wa kikao chetu hichi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, salamu imekwishatangulia, lakini nishukuru tu kupata fursa nyingine tena. Ni kweli hii shahwa inachukuliwa kama ni moja ya gogoro au tatizo linalomhusu mwanadamu. Lakini kabla sijaeleza ni jinsi gani Qur'ani imetoa maelekezo au dira, kwa sababu Qur'ani kama tunavyoamini na ndivyo ilivyo, ndio manhaju alhaya, ndio utaratibu wa maisha ya wanadamu wote. Kwanza ningependa nichanganue kidogo kwenye neno shahwa. Mara nyingi ukitaja neno shahwa kwa maana ya Kiswahili matamanio, wale wengi hufikiria matamanio yale ya kingono, mara nyingi hufikiriwa hivyo. Ndio maana hata kwenye tendo hilo la ngono kinachotokea kule, yale maji wengine wanaita shahwa. Lakini kwa mujibu wa Qur'an, neno shahwa au saa nitaq, yani ulingo wake ni mpana sana, uwigo wake, uzio wake ni mkubwa sana. Kwa mfano Allah tabaraka wa taala anasema zuyina linnasi hubbu ashahawat, watu wamepambiwa, ni sehemu ya ghariza na tabia zao, hubu shahawat, kupenda hii shahawat, matamanio. Yakatajwa minan nisai walbanin walqanatir almuqantara min aldhahabi walfidda, mpaka mwisho wa aya. Kwa hivyo matamanio kwa maana shahwa Sio tu maswala ya mahusiano ya mwanamke na mwanamume, lakini matamanio kwa maana shawa, hata kupenda mali, matamanio kwa maana shawa, hata kupenda kama ilivyotajwa hapo wanawake, watoto na kadhalika. Lakini kwa kiwango kikubwa tunayokusudia sisi hapa, na ningependa iwe hivyo, tunazungumzia matamanio haya yanayomsumbua mtu, matamanio ya kimwili na vile vile matamanio ya kupenda mali, kwa sababu kila moja ina tiba yake. Matamanio ya kimwili, huyu jinsia yake ni mwanamke, anatamani apate jinsia tofauti. Huyu ni mwanamume, matamanio yake ya kimwili anataka jinsia tofauti. Na hivi ndivyo alivyoumbwa mwanadamu. Ikitokea matamanio haya ya kimwili ni mwanamke kwa mwanamke au mwanamume kwa mwanamume, kwanza hiyo ni kutoka nje kabisa ya utaratibu wa kimaumbile. Sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hiki alichowapambia wanadamu hakimaanishi hivyo. Na ndio maana watu wakishakuwa hivyo, mwanamume amtamani mwanamume mwenziwe, mwanamke amtamani mwanamke mwenziwe, wakiwa hivyo ni kama wale aliowataja Mwenyezi Mungu aliposema ulaika kal an'ami, hao ni kama manyama tu, bal hum adallu, bali wao watakuwa wamepotea zaidi, kwa sababu punda dume litatamani jike, litaunguruma kwenye zizi lake, madume chungu mzima yamo, lakini hafikirii hata kidogo kuparamia dume mwenziwe. Sasa ikiwa mtu ambaye ndiyo khalifa katika ardhi unazidiwa busara hata na punda, hatuna cha kusema zaidi ya kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa haya matamanio ya kimwili, namna Uislamu ulivyoalij, njia ambayo Allah tabaraka wa taala aliyotufanyia ni kwamba huyu mwanamume kamuumbia mwanamke mwanadamu mwenziwe, na huyu mwanamke kamuumbia mwanamume ni mwanadamu mwenziwe, na kwa utaratibu wa ndoa. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Huu ni utaratibu na ndio namna pekee iliyo salama ya kutibu shahwa, matamanio, ikiwa matamanio hayo ni haya tunayosema, mwanamume katika maumbile ya kuwa ni mwanamume ametamani jinsia ya upande wa pili. Njia ni hii aliyoitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kuwa kuna mke aoe au huyu awe tayari kuolewa. Na akasema katika hili la ndoa, baada ya kuwa amejalia wawili hawa waunganike, na ikiwa ni aya min ayati llah, amejalia kati wawili hawa kuna kitu mawaddatan wa rahma. Kwa hivyo katika ndoa hii yanapatikana mapenzi ya dhati na ya kweli, lakini pia kunapatikana kuhurumiana kweli kweli. Nje ya utaratibu huo yanakuwa ni mashaka, kwa sababu ikiwa mtu moyo wake umekomaa kuwa na matamanio na matamanio hayo yanafanyika katika utaratibu sio huu wa Mwenyezi Mungu aliyoutaja na akaubainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema, ya maashara shabab, e vijana, man istataa minkumul baata falyatazawwaj, yeyote katika nyinyi anayeweza takalifu na mutatalabati za kuoa, mahitaji yanayohitajika katika swala zima la kuoa, falyatazawwaj, basi aoe. Ndio namna Uislamu na Qur'ani yake na tafsiri yake iliyotoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inavyoganga na kualiji matamanio hayo ya mwili. Fa innahu aghaddu lilbasar, hakika ndoa ikishafanyika, huu utaratibu wa ndoa kwa mtu ambaye alikuwa ana muhemko wake, Inakuwa tayari tatizo lishatatuliwa. Aghadhu lilbasar, ndoa inafumba mno macho yasiparama, yasiangalie kila kona, lakini wa ahsan lilfarj, na inasaidia kuzuia tupu. Hadithi imekwenda mpaka mbele huko ambapo kwa kuchunga muda nisingependa nikamilishe, lakini utakuta hata yule ambaye anashindwa kuoa, pengine hawezi mahari nini, bado Uislamu kupitia Qur'ani na Qur'ani hii kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaambiwa ambaye hawezi kuoa fa alaihi bisawm, basi itawajibika afunge. Lakini kuamua kufanya matamanio nje ya utaratibu huu, hiyo ni hatari na ni uhayawani. Kwa hivyo moja ya namna gani Uislamu umealij, umeganga, umetibu shahwa za kimwili ni kuhimiza na kuraghibisha ndoa zifanyike. Hatosheki mtu na mmoja, basi wawili. Hatosheki na wawili, basi watatu. Hatosheki na watatu, basi wane. Lakini kwenye hili angalizo la dini, haya ni masala ya kukidhi shahwa. Lazima tuwaambie watu ambaye hawezi, mmoja hamtoshi kwa namna alivyo, alivyoumbwa, namna alivyo, damu yake inavyomchemka, aende huku. Lakini kama akiona damu tu inachemka lakini hawezi, kwa sababu katika mathna wa thulatha si swala tu la jimai kama wanaofikiria wale wengi, lazima kuna udhibiti wake. Tumekuwa tukipokea kesi nyingi, mtu akasikiliza mawaidha ya mathna wa thulatha, kazi yake ana kiungo kidogo kile anauza peremende vituo vya basi, matokeo yake hamwezi huyo mmoja kumlisha wala kumhudumia, wala huyo wa pili. Ukimuuliza walisema mathna wa thulatha. Lakini pia kwenye hili ningependa mwenyekiti, kupitia ruhusa yako, tuwasahihishe baadhi ya mafahimu. Nimewahi kusikia mtu mmoja sema Mwenyezi Mungu kaanza na wawili, hakuanza na mmoja, na kwamba mtu akiwa ameshindwa kufikia wawili basi ameonesha hana adala, kakosa adala. Ndio maana ukweli ulivyo kwa mujibu wa aya, na tulisema huko nyuma umuhimu wa kujua sababu nuzul katika kuelewa tafsiri. Kuna watu walikuwa wanarithi aitam, mayatima, wanarithi mtoto babake mdogo, mtoto wa mjomba wake, anamlea, anafanya kila kitu, lakini anakuja anashindwa kustahimili, binti ashakuwa mkubwa, mapenzi ya kumuoa hana, lakini huyu nikiacha aolewe kwa kina lali, mali zitaenda kule.
Dakika mbili.
Matokeo yake anamuoa na hamfanyii insaf, hamfanyii insaf. Ndio Allah akasema ikiwa mtaogopa an tuksitu fil yatama, kuwafanyia insaf na uadilifu mayatima, kwa sababu mnawachukulia poa, mmewalea wenyewe jamaa zenu, fankihu, basi kaweni kwenye koo nyingine ambazo mtawatendea haki. Kwa hivyo huyu kahofia adala, ndio akaamua bora aje kwingine. Cha msingi unaweza wane, piga wane. Huwezi aidha kiuchumi au kwa sababu nyingine, fawahida. Kwa hiyo Uislamu umeganga shahwa kama za mwili kupitia hizi, na kama za mali kwa kufanya kazi kwa bidii kwa misingi iliyokuwa halali. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Kwa ufinyu wa muda ningependa nikome hapo.
Sasa dakika mbili zimebakia Sheikh,
Ziko mbili niendelee nazo.
ndio namaliza kipindi. Dakika mbili Sheikh Omar.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ndugu mwenyekiti, nashukuru na mimi kupewa nafasi ili nichangie angalau kidogo kwa muda mchache huu uliobakia. Alhamdulillah, shekhe wetu tayari ameshafafanua kwa kina kabisa kuhusu shahawa. Mimi nimalizie neno dogo tu. Kama tunavyoona, shahawa asili yake si dhambi, sio dhambi. Hii ni maumbile ya binadamu yoyote au kiumbe aliye hai. Shahawa siyo dhambi, hii ndiyo sifa ya kiumbe ambaye yuko hai. Kama tunavyosema, Al-Quran manhajul haya, Qurani yenyewe inaleta mwongozo kwamba namna gani uweze kuishi na hali hii kwa njia ambayo ni sahihi na ambayo itakuwa haiwezi kuletea matatizo. Na ndio maana Sheikh amefafanua kwamba ufanye namna gani ili uweze kukidhi yale matamanio. Lakini kwa ulimwengu wa sasa hivi Tukiangalia hali halisi ya mazingira, kumekuwa na matukio mengi kama hivi. Tumeshaona moja ya ilaji ya matibabu ni kuoa, kama hana uwezo afunge. Tukiangalia tatizo hii katika swala la kuoa, mtu unaweza kukuta yuko ndani ya ndoa na ana mke zaidi ya mmoja, lakini unasikia matukio ya ajabu, mtu amefia kwa hawara. Hivi tatizo liko wapi? Au shida ni nini, wakati sheria imeshaonyesha kwamba wewe ukioa au huyu akaolewa kama mwanamke kwa njia halali kabisa ni moja ya tiba, lakini matatizo yako wapi? Leo hii mpaka leo nilikuwa nasoma katika mtandao kule Tabora, umetoka tukio, mtu mmoja ni mwandoa kabisa, amefia kwa hawara, tena mke wa mtu kabisa, wanaandika mke wa mtu. Hapo kiangalia kigezo cha kwanza lilikuwa tayari imeshapatikana tiba, lakini nini matatizo mpaka michepuko imekuwa mingi? Maana yake lengo limekuwa sio. Majibu ya hili ni Qur'ani yenyewe. Ukirudi surati Nisa na tukaa chini tukatafakari tena katika aya ya mwanzo kabisa, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna kitu alikitaja cha makini, akasema ya ayuha nas ittaqu rabbakum. Utaona jambo la kwanza alilozungumza katika aya hii, alisema enyi watu wote. Tena hakuchagua labda waumini au nini, lakini jinsia yoyote ya binadamu, akasema mcheni Mola wenu, tangulizeni hofu ya kumwogopa Mungu wenu. Maana yake msingi mkubwa baada ya kupata hiyo kinga ya ndoa, uwe ni mwanaume au mwanamke, jambo kubwa zaidi itakalo kusaidia kuweza kwenda sambamba na maadili ya ndoa na ili kufika kwenye lengo, attaqwa wal khawfu min Allah. Watu tujenge, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na jambo la pili tujenge hofu ya Allah. Ikiwa watu tutakuwa katika ndoa katika misingi ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tukajenga hofu kubwa juu ya Allah, hakika ndoa hizi zitakuwa ni za amani, na hakika tutaishi kwa misingi ambayo ni bora, na hata kizazi kitakachopatikana kitakuwa ni kizazi chenye tabia njema na maadili yaliyokuwa salama.
Unatizama kipindi cha Sawaidul Ikha.
Naam, assalamu alaikum mtazamaji, tunaendelea katika kipengele hiki cha mfahamu Sheikh wetu, na leo niko na Sheikh kama kawaida, na tuko tayari kumsikiliza jina lake, kumfahamu vizuri, lakini pia kusikiliza safari yake ya kuisoma Qur'ani ameifuata vipi mpaka hapa alipofika. Mengi tunayasikia kwake na anatufunza Qur'ani pia mbali na masala mengine. Kwa hiyo tufahamu historia yake, huenda ikawa chachu ya kuwafanya watoto wetu nao wakafuata njia hiyo na kuifahamu Qur'ani kwa uzuri kabisa. Karibu sana Sheikh, jitambulishe majina yako alafu tuifahamu safari yako katika kuisoma Qur'ani.
Shukrani, shukrani ndugu mtangazaji. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina langu Nasoro Amri Nasoro Igundamizi Mbilimbi Ibaga Lupondo Ihingi.
Sheikh, kabla ya Kibaga jina gani nyuma hapo? Kabla kufuata Kibaga, jina la nyuma hapo nani?
Kuna Igundamizi, kuna Mbilimbi, kuna Lupondo.
Hilo Mbilimbi. Mbilimbi ni jina kabisa.
Kabisa.
Aha. Haya.
Manake huyu Igundamizi huyu kazaliwa na Mbilimbi.
Mashaallah. Majina kabisa ukisikia unajua haya ni majina ya Kibantu. Asili nyumbani wapi?
Asili nyumbani bwana ni Tabora, lakini wazazi walihamia Mwanza. Kwa hivyo mimi ni mzaliwa wa Mwanza.
Lakini ni Mnyamwezi wa Tabora.
Kabisa kabisa.
Aha.
Kama una mzigo wote ule kukusaidia, basi tafadhali karibu.
Wanyamwezi ni wakwe zangu, kwa hiyo nitakaa naye vizuri, maana nisije nikawasema vibaya wakwe zangu, lakini pia ni watani.
Barakallahu fik. Barabara.
Historia yangu ya Qur'ani ilianza kwenye miaka ya 66 huko. Aha. Katika madrasa ikiitwa Jamhuriyati. Ilikuwa mjini Mwanza katikati, ambapo hivi sasa kuna Masjidi Raudha. Aha. Lakini kabla ya hapo nilikuwa katika kitongoji ambacho nimezaliwa Igogo. Nilianza kusoma Qur'ani kwa mwalimu wangu akiitwa Shaabani ibn Uthmani Mwaifusi rahmatullahi alayhi. Baada ya hapo sasa ndio nikahamia kwenye madrasa tu Jamhuriyat ambayo yuko Mwanza mjini, ilikuwa hivi sasa Masjidi Raudha.
Naam.
Huyo mwalimu wangu akiitwa Sheikh Rajab Cherehani.
Naam.
Aha. Baada ya hapo kwenye mwaka wa 73 mzee wangu rahmatullahi alayhi, mpaka leo namkumbuka na namwombea sana dua kwa Allah, aliamua kwa maksudi kwamba nihame nitoke Mwanza nije Dar es Salaam, kwa sababu alipata habari pana chuo kimefunguliwa cha watu wa Misri kikiitwa Markazul Islami Chang'ombe.
Naam. Hapo hapo kwanza, Sheikh alikuchagua wewe peke yako ama mlikuwa kundi?
Aha, kama nilivyotangulia kusema, huo ni uamuzi ulikuwa wa mzazi marehemu baba.
Wa mzazi.
Aliposikia ye mwenyewe akapendelea sana mimi nije nisome mambo ya dini.
Okay.
Aha. Kwa hivyo nikaelekea Dar es Salaam kwenye 73 nikajiunga moja kwa moja na chuo hicho cha Chang'ombe Dar es Salaam chini ya Wamisri.
Naam.
Kwa hiyo hapo pia nikasoma Qur'ani kiasi cha miaka kama mitatu minne hivi mpaka kwenye 1978 nikabahatika kwenda Madina Munawwara, Jamiatul Islamia bil Madina, Islamic University of Madina, Saudi Arabia.
Naam. Madina. Naam.
Huko tena ndio nikaunganisha masomo yangu nikiwa Dar es Salaam Chang'ombe, ilikuwa ni masomo ya mutawasit, yani ni masomo ya msingi. Lakini kule Madina nikaanza masomo ya thanawi ambaye ni sekondari, hatimaye nikafika chuo kikuu. Kwa hivyo thanawi huko pia ni Tanzania niliondoka na baadhi ya sura chache chache, lakini nilipoingia Madina pale nikiwa katika masomo ya sekondari pale nilipata juzu hazipungui 5. Alafu nilipojiunga tena na chuo katika kitivo cha sheria pia na penyewe nikaongeza juzu zingine kama 5.
Mashallah.
Unatizama kipindi cha Sawaidul Ikha.
Kwa hivyo shekhe, na mimi naomba nilipate hili kwanza, baada ya kurudi Madina, ni misukosuko gani ambayo uliipata ukiwa katika maeneo ya dawa, hususan pale Tabora, Nzega na maeneo mengine? Maana naambiwa ulikumbana na mmoja wa mashekhe ambaye alikuwa ni mtu wa Mombasa, lakini kwa mambo mengi ambayo ulikumbana nayo, na lakini ukastamili mpaka jamii ambayo ulikuwa unaisimamia ikawa imepanda kielimu na mpaka sasa na wengine tukawa nao.
Wallahi ladhim ni kwamba maneno anazungumza Sheikh Kejepa hapo ni mambo yanatokea na yanatokea na watu wa dawa yanawakuta. Kwa hiyo ni lazima tukubaliane, ni vitu ambavyo vinatokea, sio kama ni hadithi, ni vitu vinatokea na ni kweli. Ukweli kama mnavyofahamu, safari zetu za dawa Sheikh alivyozungumza ni safari ni ndefu, na hasa tukizingatia katika umri mdogo tuliokuwa nao, si mkubwa sana, umri wa kati. Lakini safari yenyewe ilikuwa ina mambo mengi kidogo, vitu vinafanana fanana mpaka kufikia kupata fursa kwenda kusoma. Na kwa sababu swali lenyewe limekuja kwamba tumerudi sasa tupo Nzega. Kurudi kuwa Nzega ilikuwa ni mwaka si mbali sana, miaka 89 90.
Mimi nilikuwa na azma yangu wakati nasoma Madina kule, na nilikuwa naomba sana mpaka haram na nini, nilikuwa naomba kwamba Mwenyezi Mungu anijalie kwamba nikirudi hapa, basi kubwa zaidi Mwenyezi Mungu anijalie mimi nisikae Dar es Salaam na wala nisikae Kigoma Ujiji. Yaani nilikuwa kwa dua kabisa, naomba dua kabisa yani. Isipokuwa Mwenyezi Mungu anijalie popote pale ikiwezekana niende nikakae kwa ajili ya kufanya kazi ya dawa. Lakini nilikuwa na lengo kwamba lengo langu na mimi niende nikaanzishe, nikafanye kazi ya dawa yani. Kama kuna sehemu ambayo hakuna vijana wa dawa, basi nianzishe kabisa yani, kabisa kabisa. Hiyo ilikuwa lengo tena kwa kuomba dua. Sasa kilichotokea ni kwamba wakati tuko mwaka wa mwisho ulikuja ujumbe wa watu hija. Tusitende kutaja watu ambao washakuwa marhumu, lakini watu wa kwetu Ujiji Kigoma. Na bahati nzuri kwa Ujiji Kigoma, yani mimi na kinasabu na umaarufu wa kimkoa pale ni mkubwa kiasi kikubwa yani si fahari, lakini una namna yote ya kunitoa katika ule umaarufu wa Ujiji, wa Kigoma Ujiji. Lazima niwepo pale kwa nasaba zetu zilivyokuwa pale. Sasa walivyokuwa wamekuja wale watu wamekuja, ujumbe ule, kuna baadhi ya watu ni watu maarufu vile vile katika mji wetu, sababu wameshaondoka, hatuwezi kutaja majina. Mimi waliniambia wazi kabisa, nimeenda kwa bashasha kwenda kuwapokea kwa bashasha kwamba wazee wetu wamekuja hawa, na walikuja kweli ujumbe mzito kutoka Kigoma. Mimi nilipofika pale, nilichokifanya ni kwamba nimefurahia kwanza kuwaona wazee na mimi nishiriki katika kuwatembeza na kuwahudumia wazee wetu. Lakini ghafla nikaambiwa Mr. Mrisho, Mr. Mrisho, tunakwambia wazi ujue kwamba umesema kwamba mwaka huu utamaliza, kwa mwaka 88 89 kitu kama hivyo. Lakini tunakwambia hivi, ukirudi kule ujue kama mji una watu, mji wetu una watu. Sasa ujue hilo, na sisi tuna uwezo wa kutoa faini kama hata kesi na nini, tuna uwezo wa kutoa faini mpaka shilingi 40, shilingi 40, 40,000, 40,000. Mimi bado ni kijana, lakini wanasema watu wazito wanasema maneno hayo, afu watu wa kwetu. Unaona, Mr. fulani huyu ameleta watu watano kuja hija hapa, kwa hawezi kukosa kutoa faini kama ni faini ya shilingi 40,000 kwa ajili ya jambo litakalotokea. Mimi nikapiga hesabu kwamba ni kwamba wanajua kwamba inawezekana ikatokea mvutano, sababu kama pale Ujiji na mimi ndio kwetu Ujiji, na kama nasabu ndio nasabu hiyo hiyo. Sasa hata ikitokea utetezi na nini tukutoe, basi kama kuna mambo ikitokea yoyote hata kimahakama na nini tutakutoa tu, na kuna mtu anaweza akatoa faini hata shilingi 40,000.
Kwa hiyo haya yanaonyesha kwamba kumbe Qur'ani kama itafuatwa, si kwa Waislamu peke yake, hata watawala wanaweza wakaona kwamba kumbe Waislamu ndio watu ambao tunaweza tukawa na mahusiano mazuri zaidi kwetu sisi, kwa sababu wapo tayari kutuhami na kututetea katika wale wanaotuchafua katika yale mazingira ambayo yapo.
Na maulama wema maduati ikhiwani wanauongoza umma ubaki kwenye amani, wakifundisha elima hadithi na Qur'ani, lengo husende